Moja kati ya mada ambayo inasumbua sana hususan katika mitaa yetu ni juu ya faida za karanga hususan katika sex ama tendo la ndoa kama wengi ambavyo tumezoea. Basi siku ya leo tutaenda kuchimba ukweli wa jambo hili na kujibu maswali yote ambayo umekuwa ukijiuliza kuhusiana na karanga hususan katika tendo la ndoa ama sex kama ambavyo wengi tumezoea. Na kitaalamu ni kwamba karanga zinasaidia na zina faida kubwa sana kwenye tendo la ndoa ama sex kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, karanga inasaidia kuimarisha nguvu za kiume kwani zina madini ya magnesium na madini ya chuma. Yote haya yanasaidia damu kuzalishwa, hivyo damu ya kutosha ikifika kwenye uume wakati wa tendo, lazima kiukweli ulifurahie tendo. Lakini sababu ya pili, karanga pia zina protini na mafuta kwa wingi. Vyote kwa pamoja vinasaidia katika uzalishaji wa homoni ikiwemo testosterone pamoja na estrogen, hivyo ongeza hamu ya kufanya tendo. Lakini ishu nyingine ni kwamba karanga zina kitu kinaitwa antioxidant. Hii inasaidia kupambana na sumu mbalimbali ambazo huzalishwa mwilini. Ujue vyakula tunavyokula kuna vitu vingine ambavyo vinapelekea miili yetu kuzalisha sumu. Kwa hiyo kupitia antioxidant ambayo inapatikana katika karanga husaidia kupambana na sumu ambazo huzalishwa katika miili yetu. Lakini ishu nyingine ni kwamba karanga ni mojawapo vyakula ambavyo vinaupa mwili nguvu na joto, hivyo kuufanya kuwa na afya nzuri na uwezo wa kufanya na kufurahia tendo la ndoa kwa muda mrefu sana. Bwana, kama ulikuwa huna utaratibu wa kula karanga, sasa kazi ni kwako. Kabla hujafika nyumbani ukapitia gengeni karanga zako mbichi pale safi, na mwisho wa siku tukapunguza baadhi ya lawama katika mitaa yetu na familia kiujumla. Nadhani wale watu wazima mnanielewa. Lakini nikukumbushe haya yote na mengine mengi yanapatikana katika application ya Afya Chap, application ambayo inapatikana katika mtandao wa Play Store kwa wale ambao wanatumia Android, lakini pia kwa wale ambao wanatumia iOS inapatikana katika App Store. Kazi ni kwako kupakua application ya Afya Chap. Unaambiwa Afya Chap, daktari kiganjani kwako. Mimi naitwa John Justin John Alet. Bye bye.